Shalom mtu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nimejifunza kumwamini Mungu, Mungu wa wokovu wangu, muumba wa mbingu na nchi. Nimejifunza kumwamini Mungu katika hali zote, majira yote na nyakati zote. Haijalishi naona nini, nasikia nini, napitia nini. Nimejifunza kumwamini Mungu. Na katika kumwamini Mungu, nina uhakika atatenda. Atafanya mambo makubwa na ya ajabu yasiyo na hesabu kwenye maisha yangu. Ataponya, ataokoa. Na hii ni kwa sababu ya uaminifu wake kwangu na kwako. Tukimwamini Mungu ataturusha. Tukijua na kukumbuka mengi tuliyotendewa na Mungu. Tuna historia ya mambo makubwa magumu tuliyotendewa na Mungu wetu. Tulipokataliwa na wanadamu, Mungu alitukumbatia. Akatupa maji, akatupa chakula, akatupa mavazi. Na kwa uweza wa mkono wake akatushika na kutuingiza mahali pa raha yetu. Tukimwamini yeye ni yote katika yote. Tukimtambua ni Mungu asiyeshindwa kwa neno wala kwa jambo lolote. Ni Mungu anayetuwazia mema kila siku itwapo leo, wala zaidi yake hapana mwingine. Anajua kutoka kwetu na kuingia kwetu. Anajua tule nini, anajua tunywe nini. Anajua majira na nyakati zetu. Na hii ni kwa sababu kabla ya kuungwa misingi ya ulimwengu alitujua, alitupenda, akatununua kwa gharama kubwa hata mauti. Hivyo basi tusijisumbue kwa neno lolote, bali katika kufunga na kuomba na kuutafuta kwa bidii ufalme wa Mungu, na mengine yote tutazidishiwa, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen.